Alimnukuu vibaya akasema kwamba Chief Godlove abadilishe kauli yake, la sivyo kuna kitu kizito kitamkuta. Amekosea wapi Chief Godlove kama hiyo video ulikuwa umeiona?
Kwanza turudi hiyo clip, hata mimi nimeiona hiyo clip, nimeiona ya huyo mtumishi. Pia clip ya Godlove nimeiona. Labda tuisikize kwanza.
Hebu nenda kwa Waislamu ukawaambie mtume ndio wewe. Waambie tu Waislamu kwamba Mtume Muhammad ndio mimi. Huwezi kuachwa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mimi nataka niseme leo juu ya huyu kijana ambaye anaitwa Chief Godlove. Nataka nisome andiko lingine, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa 16. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza. Ninawaomba Watanzania, nawaomba sana Watanzania, ninatamani sana Chief Godlove atengue kauli yake. Nikiwa kama kiongozi wa dini, ninampa Chief Godlove siku tatu tu. Ninampa Chief Godlove siku tatu, yani leo, kesho na kesho kutwa awe ametengua kauli yake. Asipotengua kauli ya yeye kwamba huenda Yesu ndio yeye, asipotengua hiyo kauli,
Huenda Yesu Chifu Godlove anasema huenda yeye ndo nani?
kuna vitu vitamtokea Chief Godlove vitakavyomthibitishia kwamba asili yake bure jina la Bwana.
Huenda ndo nani? Tumwangalie chifu naye anasemaje.
Kwamba huenda, kwamba sio yeye ila huenda pengine.
Yeye anasema huenda yeye ndo nani?
Ndio Yesu.
Huenda Pengine.
Pengine.
Hajasema ni nani?
Ni Yesu.
Yeye hajasema ni Yesu. Amesema huenda yeye ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Au Yesu amekuja kwa njia nani? Kwa njia yake. Kwa tuangalie clip pia anaosema chifu.
Hakunileta duniani kwa ajili ya kuja kubishana na wanadamu au walimwengu. Alinileta duniani kwa ajili ya kuja kuwasaidia walimwengu. Na unaweza ukakuta yule Yesu ambao wao wamekaa wanamsubiri, huenda nikawa ni mimi na wananisulubu sasa hivi na wasijue. Nakwambia kwa sababu Yesu alisema
Anasema, hebu subiri.
anarudi, lakini hakusema anarudi kwa fomu gani. Kwa hiyo unaweza ukakuta mimi ndo Yesu na wao hawajui mpaka sasa hivi kama mimi ndo Yesu.
Chifu Godlove yeye mwenyewe hajui kama yeye ndo Yesu. Nimempata vizuri. Kwa kauli ya Chief Godlove ya kusema huenda, neno huenda ni mfano. Neno huenda ni hisia. Na vile vile tujue kuna Yesu Kristo. Kuna Yesu Kristo.
Kristo.
Na kuna Bali Yesu katika Biblia. Na kuna Jesus mchezaji wa timu wapi?
Wa Man City.
Man City.
Man City na Arsenal sasa hivi, yeah.
Jesus kwa Kiswahili ni Yesu. Sasa je, Chief Godlove alikuwa na maana kwamba huenda ni Yesu, Yesu yupi? Hatuwezi kuinuka na kuanza kumshambulia. Yamkini inawezekana aliamua kuchukulia mfano wa kusema yeye huenda akawa ndio Yesu. Maandiko yanasema hivi, Melazuri, Yesu akiwa ndani yenu na maneno yake yakiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Yesu akiwa ndani ya mtu anaweza akawajibika kwa matendo ya huruma. Ukiwa na neno la Kristo ndani yako, haijalishi ni Mkristo, ni Muislamu, ni mpagani, hujui mlango wa kanisani au wa msikitini, kama unatenda kwa huruma, Yesu Kristo yuko ndani yako.
Kwa Yesu Kristo kwa matendo anafanya Godlove, Yesu Kristo yupo katika mwili wa Godlove, yupo katika roho ya Godlove.
Godlove anachokifanya mara nyingi amekuwa mstari wa mbele kusaidia yatima, kusaidia wajane. Tulishuhudia anawapa mchele bodaboda pale Sinza, kawekea mafuta, lot of money. Kachukua vituo karibia 10 watoto yatima, kaviingiza Mlimani City. Amekodi makosta, kuna makosta ya kodi, akijumlisha na msafara wa magari yake kuingia kitendo cha yale mafuta na kukodi, tayari ni upendo tosha.
Alifunga supermarket pia kwa nunua vitu vya milioni 40 sijui.
Alienda peke yake.
Alienda hata hiyo ni ya shilingi 10,000 alinunua, au alinunua vya shilingi 20,000, achana na idadi. Kitendo cha kuwabeba watoto yatima, ukawatoa kwenye magari, ukawapeleka Mlimani City, na baadaye ukaandaa chakula ukawalisha na mziki wakacheza, ukaondoa na magari, msafara wa magari. Hebu fikiria wewe, magari 15 kwenye msafara, Costa zilikuwa kama 9 zimebeba watoto yatima zote. Kukodi Costa hapa, umeelewa vizuri, kwenda Kigogo watakwambia 200,000 300,000. Umeelewa? 200,000 300,000. Kubeba tu kwenda kule na kadhalika, maana siku yote, maana siku mfanyaje imekufa. 200,000 300,000. Umepata vizuri?
Nimekupata.
Umebeba. Unazunguka barabarani na msafara. Unajua Chief Godlove anavyotembea magari yake yale yaendi kwa kasi. Kwa maana anakimbia kwa sababu ya mafuta yasicho gari. Sasa kama mimi gari langu ile umevyoona imewaka taa nyekundu. Hapana. Yeye anaenda mwendo wa nini? Wa taratibu, wa kinyonga. Na gari ikienda kwa mwendo wa taratibu inatumia mafuta mengi ya kutosha.
Okay.
Sasa kwanza, unajua kuna vitu vingine tuangalie mema ya mtu. Huenda akawa Kristo kwa matendo. Huenda akawa Kristo kwa moyo wake alionao. Pamoja na kujivuna kwake, anajivuna kwa sababu anajua anachokifanya.
Okay.
Maandiko yanasema hivi, ajisifuye ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Na ndio maana hata yale majigambo ya Chief Godlove anajigamba kwa sababu anayo siri. Umempata vizuri? Anao nini?
Siri.
Na ndio maana wao wa Kristo leo tuna Waromani, tuna wa KKT, lakini sasa hivi pia tuna kazi inaitwa Lutheran Afrika Mashariki, na tuna Lutheran ya KKT, na tuna Lutheran ya Afrika Mashariki, tuna Wasabato, wa Pentekoste, wote imani zetu tunaamini juu ya Kristo, lakini njia ni tofauti tunamtafuta. Kwa hiyo hata Chief Godlove anamwamini Mungu kwa namna yake, na yeye anamtafuta Mungu kwa njia zake. Hayupo mwanadamu wa kumwambia kwamba ni mtenda dhambi, ni mtenda mabaya. Kwa hiyo yeye kusema kwamba ni Kristo hajakosea.
Kwa hiyo Godlove atengue kauli yake ama asitengue kauli yake, kwa sababu amegoma siku matatu tu, pengine kuna jambo zito litamkuta,
Hakuna jambo zito ambalo litamkuta.
sababu ni mchungaji wa Mungu yule.
Nisikilize, huyu mtu namfahamu, ni mtumishi wa Mungu kweli, ni rais wa baraza la mitume na manabii Bakti, anaitwa Nabii Richard Magenge. Mimi ninamfahamu, nimempata vizuri, lakini alipaswa tu muda mwingine asifanye haraka kumnyoshea mkono Chief Godlove. Asifanye nini? Asifanye haraka. Alitakiwa ndani kwenye maandiko kwanza aulize, maana kuna sehemu Yesu akasema hivi, ninyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Lakini leo ukiangalia kuna baadhi ya viongozi wa dini mambo wanayofanya Chief Godlove hawajai kufanya. Umepata vizuri?
Kuelewa.
Na wao akifanya inakuwa ndio ushuhuda miaka yote.
Okay.
Umepata vizuri? Lakini bwana amepambana. Chief Godlove ukimwangalia kiumri ni mtoto mdogo sana. Lakini amefanikiwa kwa haraka sana. Sasa amefanikiweje? Watu wengi wanatafuta kujua njia zake alizofanikiwa. Na hakuna Mtanzania anayefurahia mafanikio ya mtu mwenzake.
Okay.
Katika Watanzania kufanikia mafanikio ya mtu mwenzie ya Mtanzania mwenzao ni wachache sana. Hawawezi yani kwenye watu milioni 5 wanaopenda mafanikio ya mtu mwingine, ukimtafuta pale utapata watu wawili. Umeona vizuri?
Wengi wanachuki.
Wengi wanachuki.
Okay. Sawa. Pengine hizo siku tatu ambazo amepewa anaweza akafanyiwa maombi na wao wachungaji ili limkute jambo zito, kwa sababu kwa mujibu wao ni kwamba amemkosea sana Yesu.
Hakuna atakayeweza kufanikiwa.
Akimfanyia maombi.
Unajua Yesu Kristo apiganiwi. Mimi ni nabii. Kungekuwa na kosa labda angeunganisha ile maneno asingenena amesema huenda, hajasema kwamba mimi ni Yesu Kristo. Kivyo vile anaweza kasema mimi ni Yesu Kristo, maana Yesu yuko ndani yangu. Maana Maandiko yanasema kwamba miili yetu ni madhabahu ya Kristo.
Okay.
Kama mimi ni madhabahu ya Kristo, maana Yesu yuko ndani yangu.
Yeah.
Mimi ndo madhabahu. Na maana Yesu yuko ndani yangu. Sema Yesu akasema kwamba hamjui aliyemwona Baba ameona mimi. Kwa hiyo tusimhukumu kwa sababu ya mafanikio yake na tusimpe chuki. Na sisi unajua sehemu kubwa wa Tanzania ambao hatuna mafanikio, mara nyingi vinatangulia vijicho, Zina husda, zinatangulia zile chuki za mafanikio.
Husda.
Ndio maana Tanzania wengi wanafeli.